Yaani mawazo yamehama, yuko mbali, ila anakuangalia hivi. Mwingine bwana hana shida, yeye ataenda kabisa, yani mpaka hivi kabisa mtaona amelala. Huyo kaondoka. Ila kuna mwingine analala anasinzia, kashika peni na peni anataka kuanguka. Ukisema Bwana asifiwe, amen, afu anaandika pointi uliokuwa unazungumza, ila anarudi zake kulala. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya uwakili kwa Mungu, Mungu alikuumba we ni mtu. Huyo unayenisikia huko, huyo unayenisikia huko, huyo unayenisikia huko ndio mimi. Ila mimi unioni, unaona mwili wangu. Kwa Mungu alinipa tu huu mwili ni utunze, ni uwakili wangu kuhakikisha kwamba huu mwili unakaa sawa. Bwana asifiwe. Nikiharibu huu mwili nitadaiwa mbinguni. Ukiacha kazi, ukiacha sijui mashamba na mifugo na nini, huu tu mwili wako. Ndio maana Paulo anasema ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kutaka nataka, kutenda sitendi. Neno jema nataka kulifanya silifanyi. Lile zuri ambalo, ile baya ambalo sitaki kufanya ndilo nilifanyalo. Anaulaumu mwili wake, anasema usiku na mchana na hakikisha huu mwili na ushughulisha mpaka ukubali cha Mungu. Kwa uwakili unaanzia kwako wewe mwenyewe na vile Mungu alivyokupa, kuanzia mwili wako au kuanzia kwenye uumbaji. Haleluya. Maandiko yanasema hatukuja na kitu wala hatutarudi na kitu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Ukiondoka duniani tunasema jamani, twendeni tukauzike mwili wa marehemu. Marehemu mwenyewe hayupo, ila yule aliyoko ndani ambaye ndio mimi unayenisikia huko ameshaondoka, yuko duniani. Aliletwa duniani kuutunza tu mwili na kutunza vitu ambavyo Mungu amempa kuvishika huko duniani. Kwa uwakili wa kwanza unaanza kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama maandiko yasemavyo kwenye hiyo Wakorinto kwamba kinachohitajika katika uwakili ni mtu aonekane kuwa ni mwaminifu. Hebu sema mwaminifu. Uaminifu Kiingereza ni nini? Wengine tumesoma Saint Government mpaka tu search kidogo. Uaminifu Kiingereza nini? Mbona mmegoma sasa jamani? Ile ibada ya Kiingereza mchungaji uliotaka kuning'atisha ulimi hapa. Imeipotea. Nini? Faithfulness. Bwana asifiwe. Uaminifu. Huwezi kuwa, leo nataka kuzungumzia utii katika uwakili, kwa sababu uwakili ni broad term, ndani yake ina kitu kimoja kinaitwa utii. Na huwezi kuwa mwaminifu kama hakuna kitu cha utii ndani yako. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwenye Isaya 1:19 mpaka 20, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Na mkikataa mtaangamizwa. Sio kuangamia. Kuna tofauti kati ya kuangamia na kuangamizwa. Kuangamia inaweza ikatokea bahati mbaya, lakini kuangamizwa maana yake imeandaliwa. Bwana asifiwe. Wale wa ibada ya kwanza niliwaambia katika somo hili huwa nasema amua kutii uishi, kataa kutii ufe. Kutii, utii. Mungu anazungumza kwenye kile kitabu cha Samueli. Bwana haangalii jinsi ambavyo tunaangalia sisi, kwa sababu kutii ni bora kuliko dhabihu. Tunaelewana watu wa Mungu? Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Huwezi kumpinga shetani kama huna nguvu ya kumpinga shetani. Nguvu ya kumpinga shetani ni utii. Ndio maana kinachotangulia cha kwanza ni kumtii Mungu ili upate nguvu ya kumpinga nani? Shetani.
Wengi sana tunapambana, yani mimi naanguka kila wakati nilijaribu, yani kila wakati nafanya dhambi. Kosa lako wewe unapambana na dhambi badala ya kumtafuta Mungu katika utii ili akupe nguvu ya kuishinda dhambi. Huwezi kuishinda dhambi kwa kusema naacha. Kila siku utakuwa unaenda unarudi pale pale. Ili uweze kuishinda dhambi, ukishafanya toba, cha kwanza cha kufuata hapo ni kumtafuta Mungu zaidi. Mkaribieni Mungu, mpingeni shetani. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Haleluya. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna watu wameanza kurembua. Kuna mtu ameanza hapo kabisa. Amen. Mwingine ameanza kupiga na miayo. Utii. Kama kuna kitu ambacho kwenye kanisa kimepotea ni utii. Sio haki, yani kimepotea. Yako wapi yale maisha ya miaka ile ambayo mtu hawezi kwenda kufanya chochote kabla hajaenda kwenye ibada? Utii ni upendo wetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumpenda Mungu ni kusacrifice, kuacha vingine kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Kutokutii ndio mlango wa kwanza uliotangulia kwa mwanadamu wa kwanza kuingiza dhambi na mauti duniani. Disobedience, kutokutii ndiko kulikosababisha Adam na Hawa wakafungua mlango wa dhambi mpaka maisha yakawa jinsi yalivyo leo. Kwa sababu Mungu alishawapa maelekezo. Na asubuhi nimezungumza hapa nikasema tukimzungumzia Eva kabla ya kumzungumzia nyoka, wale waliokuwepo jana nilisema kwenye hiyo Mwanzo 3 kuna watuhumiwa watatu. Wale ambao wanafanya kesi, mambo ya kesi wanajua kuna mtuhumiwa namba 1, mtuhumiwa namba 2, mtuhumiwa namba 3. Pale kulikuwa kuna mtuhumiwa nyoka, kulikuwa kuna mtuhumiwa Eva, kulikuwa kuna mtuhumiwa Adam. Na hao watuhumiwa wawili, utaona Mungu alipokuwa anahukumu ile kesi, hakuwahukumu kwa sababu wamefanya, aliwahukumu kwa sababu wamesikiliza. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane kama tuko pamoja tena. Mimi nikikwambia tupungiane na kusaidia na kujua utaondoka muda si mrefu. Ukisoma anasema, hebu kama utatuwekea pale ile Mwanzo 3. Anawaambia Adamu, uko wapi? Umekula wewe tunda? Afu akaishia hapo. Baadaye wakaanza kujibu, wakajibu, wakajibu. Hukumu yake aliyokuwa anaitoa alikuwa anasema kwa sababu umesikiliza, kwa sababu umemsikiliza, kwa sababu umesikiliza, sio kwa sababu umekula. Nenda mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Twende tena. Nenda mpaka ambapo Mungu ameanza kutoa adhabu, mstari wa 10 na ngapi pale? Hebu rudi nyuma kidogo. Hapo hapo. Ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Ni nani aliyekuambia? Hebu tuseme aliyekuambia. Tumeelewana? Twende mbele. Twende tena mbele. Hapa. Rudi kwa nyoka kwanza, rudi kidogo moja. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, yeye nyoka alipewa general kesi yake, yani hilo faili lake, kwa sababu umeyafanya hayo yote, umefanya ulichokifanya. Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa mwituni, kwa tumbo utakwenda. Hiyo ndio adhabu yake. Twende pale tena, turudi pale. Akamwambia mwanamke, hebu rudi kidogo, mstari wa 15. Okay, hapo.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Pa, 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 pa. Twende tena, kuna kitu nakitafuta. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Tap, tap, twende tena. 17. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza. Hebu sema, kwa kuwa umeisikiliza. Utii ni kusikia na kutokutii pia ni kusikiliza. Inategemea unasikiliza nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii kesi ukiangalia hapa, ukienda sasa kwenye Synoptic Gospels, Luka, Mathayo, Marko, ukienda sasa wakati Yesu naye anakuja kumkomboa mwanadamu, utagundua nyoka kwa maana ya shetani alikuja kwa staili ile ile pale mlimani, na alikuwa anamwambia Yesu maneno kama ambavyo nyoka alimwambia Eva kule kwenye bustani ya Eden. Nakuunganishia tu hapo utaelewa. The same approach nyoka aliyoitumia hapa kwenda kuzungumza na Eva ndio the same approach ambayo shetani aliitumia kule nyikani Yesu alipopandishwa kujaribiwa na Roho Mtakatifu. Alipandishwa na Roho Mtakatifu ili ajaribiwe. Ilibidi apite kwenye lile jaribu, na lile jaribu lilikuwa linaenda the opposite of what happened to the first Adam. Lile jaribu la Yesu lilikuwa ni kumvusha kwenye content ya utii. Hawa nyoka aliwaambia wakasikiliza. Kule Yesu shetani anamwambia, alafu Yesu hakumsikiliza. Alimsikia lakini hakumsikiliza. Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Unaweza ukapanda daladala wakawa unapiga mziki, ukawa unasikia tu kuna mziki unaimba lakini hujasikiliza. Hem, tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusikiliza maana yake ni kukubali, si ndio? Unachokisikia na kwa, yani una accept alafu unaingia kwenye hatua ya kufanya. Sasa Yesu akamsikia na hakumsikiliza. Unakumbuka moja ya jaribu ilikuwa ni chakula tena, kile kile kilichotokea kwenye bustani ya Edeni, tunda, huku nako kukawa na msosi mwingine. Alafu akasemaje? Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza huu mkate kuwa nini? Hivi kwa mfano kama wewe ungekuwa Yesu, alafu una uwezo wa kubadilisha mkate kuwa chakula, ungemfanyaje shetani? Si ungempiga advertise kidogo, muonyeshe yani ukuu. Unaipiga sio mkate, unapiga baga au pizza hivi, pap, ya moto, unamuonyesha afu unaambia siri. Tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Ishu pale ilikuwa sio kwamba Yesu alikuwa hawezi kufanya, lakini ishu sio kwamba Yesu alikuwa hamuelewi shetani, na sio kwamba shetani alikosea. Kweli Yesu ni mwana wa Mungu, na kweli Yesu alikuwa na uwezo wa kuyafanya yote ambayo shetani alimwambia yafanye, lakini Yesu alichunga alichokuwa anasema siku zote ya kwamba sitendi neno lolote ambalo Baba hakuniambia. Kwa sababu tu limetoka kwa shetani, kwa sababu limetoka kwako, naweza kufanya lakini sifanyi. Hebu tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. So kitu gani ambacho unajaribu kukiweka kwako? Tulisoma asubuhi kwenye kitabu cha Wafilipi kwamba Yesu alikuwa mtii. Hebu sema mtii.